Jambo jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, kwa majina naitwa Madonna Udoda Patrick, president wa Jeunesse Kabimba.
President wa Jeunesse Kabimba, tunasikia nyie ndio waanzilishi wa hii vurugu ambayo sitofahamu iko hapa. Unatuambia nini kuhusiana na hii vurugu na ni ya nini?
Hii vurugu mimi sio mwanzilishi, ila ni wakaaji ndio wanaandamana kufuatana na mtoni. Wakati inajaa inajigabura inaingia mpaka maavni na kufunga kilalo. Ndio tunaomba kwa serikali itusaidie mashini zikiwe zifanye curage ya mtoni kwanza kule yulu mpaka Tanganyika.
Unaona hizi vurugu ambazo zipo ni zinasababisha mpaka wasafiri ambao wanaenda Baraka wanakosa njia, wanatembea kwa mguu kufika hapa na pikipiki wanaenda kule. Je, wewe kwako kinakwambia nini hichi kitu?
Mimi kwangu naomba kwa serikali ndio ijitahidi itusaidie sana, ituletee ndo mashini ndio tuache hii activité. Juu kama kabla hajaleta mashini activité yani itaendelea.
Labda swali ya udushi, kama serikali inasema haijapanga bajeti ya kutengeneza huku barabara ama kutengeneza hiyo mtoni huku, nyie mtafanya nini? Mtaendelea na maandamano yenu au
Sisi tutaendelea na maandamano mpaka siku mashini itakuja. Kwa niaba ye serikali ishatuahidi siku mingi na kwa miaka 2 tangu ilituahidia, inatupatia promesse na ililomba engineer afanye nani amonte projet, akamonte akaijibia, bakatupatia na compromis ya siku watakuya. Ile wakati walituambia watakuya, mpaka leo hivi habayafika. Na mwi maandamano serikali ishatuma délégation mbili, na leo ndio tunasubiria délégation ya tatu pour que wafanye descente sur terrain, bangalie kisi wataleta machine ya curage.
Ni nini unaambia raia wako wa Kabimba ama vijana wenzako?
Waraia wa Kabimba nawaambia tushikamane mpaka mtoni yetu ifae curage, bakwe baikire.
Asante.
Asante.
Jambo ndugu,
Jambo bwana journaliste.
unaweza kujitambulisha?
Ah, mimi ndo Justin Montare, Gafuzi ndio moto wangu.
Mutare, tuambie wewe hii hali unaionaje?
Wapi ndugu yangu, maki hapa hivi si naweza kuambia eh. Aone ipo kula kwa karanga. Vitu vishakuwa nguvu. Maki hapa nifika hapa depuis na 5 niko hapa, niko naenda Misisi. Mais à partir de 5 mpaka hivi niko tu hapa nakuta babiana banafunga balabala. Problème gani batengeneze? Na ni kweli mie itakaenda kwa hii kilalo kia hapa mbele, mtoni itakaa nibeba. Iwe babiana wanafaa kwa wanafaa mzuri malgré tuko hapa mesi bote babiana walifaa bien.
Maana watu mkono.
Serikali ndio hata niko naenda.
Unaambia nini serikali?
Okay, naiambia hivi bajikaze sana sana hivi, angalau mamoto yote hii tupate solution kwanza leo, si tutoke juu hivi watoto wangu ni waacha njala na hakuna hata ration ni waacha kwanza, ndafika Misisi na angalia vya kufa me hivi wapi kabisa. Serikali jikaze leo leo, sisi tuko nasema bajikaze, bafika hapa mamalize problème selo shiba montare.
Sasa mwe wa Montare mnakwenda Misisi na mwe mnaishia hapa. Mbona tunaona magari ama watu kwa tembea wa miguu wanaenda kule. Je, kwa nini hamfanyi transport ya kutosha watu Uvira na mkuwafikisha hapa na wakaendelea na njia zao?
Ah, hiyo haiwezi wezekana kabisa, haiwezi. Juu sisi tunakata convention na kilianda kufikisha Misisi ndio na kulipa makuta yako mpaka hivi hapa tatu vile haiwezi wezekana. Kama ni hao watu ya Transville wanaweza weza vile, meshi watu ya Imporo Misisi haiwezi wezekana, tunasufuri sana.
Asante ndugu.
Okay.
Ujambo mama.
Jambo,
Unaweza kujitambulisha?
kwa majina naitiwa Charlotte, naishi hapa Kabimba. Sisi kama tunatia hii maandamano hapa ni kuhusu hii mtoni yetu hapa Kopela. Tuishasumbuka sana tena sana, tulikuwa na maparsele tuisha kwa wapangai, kumbe sie tunaomba batutengenezee hii mtoni, ishatusumbua sana, tuishateseka sana tena sana.
Mama, kuhusiana na hayo mateso ambayo mnayopata na wanasema mlikuwa na manyumba lakini sasa hivi mshakuwa wapangaji. Ni nini haswa wewe, ni faida gani haswa utapata kwenye hii maandamano ambayo inafanyika sasa hivi?
Faida yangu batutengenezee tu hii mtoni, tukue na amani ya mtoni basi. Tunataka kilalo tu, njo faida yangu yenye mimi nataka.
Labda serikali ikishindwa kutengeneza hii mtoni, hii maandamano itaendelea ama ndio itaishia kati?
Iwe na kwa amuzi ya serikali tu.
Unaomba nini serikali?
Tunaomba batutengenezee tu hii barabara yetu hapa, batutilie kilalo hapa kwetu tu, njo yenye tunaomba kwa serikali.
Asante. Au jambo mzee?
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kwa jina ya Charles Shabani Muzerera.
Wewe ni kama nani hapa?
Mimi njo chef du village wa Kabimba.
Chef de village wa Kabimba. Mzee, tunaona mahali ya maandamano inaendelea kuendelea kupamba moto hapa Kabimba. Ni nini chanzo?
Chanzo cha hii maandamano ya Kabimba ni mtoni. Mtoni iliwahi kufanya vurugu na kubeba manyumba, kubeba mifugo, kuharibisha barabara, kufunika kilalo. Ndio chanzo cha hii maandamano tunafanya hapa Kabimba.
Na wewe kama mtu wa serikali, hii maandamano unatoa neno gani kuhusu maandamano ambayo inaendelea?
Hii maandamano sisi tunalia kwa gouverneur, tulilalamika kwa gouverneur. Gouverneur yeye peke alifika pa Kabimba akafanya visite mara pili aiza mara tatu, anatuahidi kama kilalo itatengenezwa, mtoni itakuwa curée, lakini mpaka leo hakuna hata visite yake tena wala kutufanyizia acuré mtoni, na ndio maandamano inapatikana pa Kabimba.
Na ina maana mko nafanya maandamano kwa sababu ya maneno ya guverneri aliachika nasema, ama mnafanya maandamano kwa sababu wawafanyizie kazi ya kilalo na hii mtoni kuitengeneza vizuri?
Sisi tunafanya maandamano kwa ajili gouverneur alitudanganya, na sisi tunapenda mtoni iwe curée kusudi tupate amani na tupate hali nzuri katika kijiji chetu cha Kabimba.
Na wewe kama kiongozi wa hapa Kabimba, kama hii nani haiyapatiwa solution, unategemea nini? Kazi itaendelea kuwa hivi hivi kuzorota, ama utafanya nini?
Sisi tunajua kama serikali ya jimbo haikosi nguvu ya kuweza kutengeneza hii mtoni. Sisi kama hakuna curage ya mtoni, sisi kabisa ubora tutakuwa tunalala barabarani.
Tunashukuru.
Aksanti.